Hujambo na karibu katika Swahili Series. Tunataka tuangalie Kiswahili ulimwenguni. Je, wajua kwamba Kiswahili ni lugha ya sita ulimwenguni na inatumiwa na watu zaidi ya milioni 6? Kiswahili hivi sasa kimewanda na kunawiri kila pembe ya dunia licha ya vizingiti vinavyoikumba katika usambazaji wake. Mbali na lugha za wageni, lugha ya Kiswahili ndiyo ya pekee ambayo chimbuko lake ni janibu ya pwani ya Afrika Mashariki, Kenya. Ni bayana kuwa lugha hii imevuka mipaka ya Afrika na inaenziwa na waja wa ughaibuni. Lugha ya kigeni hasa Kiingereza ndio ilitumika kama lugha ya mawasiliano nchini Kenya kabla na baada ya uhuru. Walowezi walipuuza lugha ya Kiswahili na kuhimiza Kiingereza. Baada ya uhuru, baadhi ya viongozi walioshika hatamu ya uongozi waliipigia debe Kiingereza na kuweka Kiswahili kapuni. Walidai eti Kiswahili ni lugha ya watu wasio na elimu na ustaarabu. Mwasisi wa taifa la Kenya, hayati Mzee Jomo Kenyatta anastahili mkono wa tahania kwa kuhimiza viongozi kuhutubia wananchi kwa lugha sanifu ya Kiswahili. Yeye mwenyewe hakuachwa nyuma, kwani hotuba zake nyingi ziliendelezwa kwa Kiswahili mufti. Ili kukuza na kuendeleza Kiswahili miongoni mwa Wakenya, serikali iliteua tume ya kuchunguza na kupendekeza mikakati na kuimarisha elimu nchini. Tume hii iliongozwa na Mpambe Msomi Ominde mwaka wa 1964. Baada ya utafiti, tume hii ilipendekeza kuwa lugha ya Kiswahili iwe somo la lazima katika shule za msingi nchini. Viongozi mbalimbali tangu wakati huo wametoa maoni kabambe kuhusu kukuza na kuendeleza Kiswahili, lakini vitendo vimekuwa haba mno. Watunga mitaala na sera za wizara tangu uhuru wamekuwa na mikatani ya kuyumbayumba kuhusu somo la Kiswahili katika viwango vyote vya elimu. Mathalan, somo la Kiswahili lilikuwa likifunzwa katika viwango vya shule za msingi bila kutahiniwa. Vipindi vya lugha hii vilikuwa na hata sasa vichache mno vikilinganishwa na Kiingereza ambacho kimekuwa somo la lazima katika viwango vyote vya elimu na utahiniwa. Chama cha KANU kilichokuwa uongozini wakati huo kilitoa mawazo mema kuhusu Kiswahili. Kwa mfano, mwaka 1969 azimio lilitolewa kuwa Kiswahili kiwe lugha ya taifa. Kwa hivyo ilisisitizwa kitumiwe bungeni. Hali hii ndiyo ilipeleka sharti la wabunge kumaizi Kiswahili kabla ya kuteuliwa kuwania ubunge. Ilipendekezwa na katibu wa chama cha KANU kuwa ifikiapo mwaka 1974 Kiswahili na Kiingereza vingekuwa lugha zote mbili zitumiwe kwa pamoja. Rais mstaafu Daniel Arap Moi alijaribu mno kukuza na kuendeleza Kiswahili, kuendeleza lugha hii. Mikutano yake mingi iliendelezwa kwa Kiswahili. Kwa upande mwingine, chini ya uongozi wake, sera mbalimbali kuhusu Kiswahili ziliibuka. Kiswahili kilifunzwa na kutahiniwa katika viwango mbalimbali, haswa shule za msingi na za upili. Ni somo la lazima katika viwango vya shule ya msingi na za upili. Jambo la kutia moyo kwani Kiswahili kinafunzwa katika vyuo na shahada mbalimbali hutolewa. Licha ya kuwa na vyombo vya habari vingi nchini, vipindi haswa katika runinga na redio huendelezwa kwa Kiingereza. Magazeti ya Kiswahili ni haba mno. Hali hii hurudisha maenezi ya Kiswahili nyuma. Mgala muue na haki umpe, chambilecho wenye busara. Baadhi ya vyombo vya habari kama kipindi cha Kamusi ya Changamka katika redio ya Nation ni kielelezo bora cha kukuza lugha ni tukufu.
Taarifa mbalimbali za habari katika vyombo hivi zimeimarisha mno lugha hii. Mpaka leo, Kiswahili ni lugha ya wananchi wengi wa Kenya, hata imevuka mpaka na kuwa wazi kuwa ni lugha ya taifa na kimataifa. Na hivi karibuni, kulingana na kielelezo bora cha katiba, itakuwa au imekuwa lugha rasmi licha ya kutopewa hadhi inayostahili. Kiingereza bado ni lugha rasmi inayotumika katika shughuli mbalimbali. Tatizo kubwa linalokumba uenezaji wa Kiswahili nchini ni wingi wa viongozi ambao wamekuwa na kulelewa katika mazingira ya kigeni, ambayo hufanya kutukuza Kiingereza. Huu ni ukengeushi usiofaa. Lugha ya mitaani kwa jina la maarufu Sheng inafukuzwa badala ya kutukuza Kiswahili. Iwapo lugha ya Kiswahili inaenziwa na wageni kama mashirika ya utangazaji kama BBC, Sauti ya Amerika na Sauti ya China, seuze sisi Wakenya? Ni muhimu kueleza kuwa mwacha mila ni mtumwa. Lugha hii ni yangu, yako na yetu. Ni chombo chetu cha pekee cha kukuza na kuimarisha umoja wa kitaifa. Taifa lisilo na lugha ni sawa na mtoto asiye na mzazi. Tuvute pamoja na kuhifadhi utamaduni wetu wa lugha.